Karibu Tuzo Online.
Haijawahi kutokea, lakini kwa hali na mali tunahakikisha kwamba kila mchezo tunapata pointi 3. Yes.
Draw za makundi zinakwenda kupangwa hivi karibuni. Labda nyinyi kwa upande wenu sasa mmejipangaje kuelekea draw hizo, lakini pia kujiandaa kwa ajili ya usajili? Tunafahamu Disemba inakaribia na dirisha la usajili litafunguliwa.
Ukishajua draw unacheza na nani ndio unaweza kupanga. Kwa sasa hatuna la kusema kwa sababu hujui mpinzani wako ni nani, yani hujui atmosphere itakuwaje. Kwa hiyo nisiwe muongo kwa sasa, niseme tu kwamba tusubiri draw. Baada ya draw technical team itakaa kuona ni jinsi gani ya kupambana na hali hiyo. Lakini kingine, dirisha la usajili kweli linakuja. Tutakaa na technical team yetu na wataalamu wetu kuona ni jinsi gani kama timu yetu ina mapungufu wapi, tuweze kuboresha katika maeneo yale ambayo tunadhani yana mapungufu.
Okay, sawa. Jana tumeona amemtangaza mwalimu kipa, lakini Suleiman Matola taarifa kusoma benchi itabaki na Juma Mgunda pekee. Pengine mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnakwenda kuongeza idadi ya watu kwenye benchi la ufundi kwa ajili ya kusaidizana na Juma Mgunda, lakini pia mpango wenu upoje kuhakikisha mnamsajili ama mnaleta kocha mpya ambaye ni wa kigeni?
Ndani ya siku 2 zijazo tuna kikao cha bodi. Kwa hivyo baada ya kikao kile nadhani tutakuwa tumefanya maamuzi na kujua nini hatima ya mambo hayo, lakini kwa sasa niseme tuvute subira. Tunajipanga vizuri kuhakikisha kwamba benchi letu halitetereki na kama kuna kuliboresha basi tutaliboresha.
Mwenyekiti, uchaguzi.
Uchaguzi utakuwepo. Uchaguzi ni takwa la kikatiba na halizuiliki, litafanyika na hivi punde, hivi karibuni, baada ya bodi tutajua nini cha kufanya baada ya kuona tumejadiliana na kuona namna gani. Kwa sasa jambo hilo liko kwenye vyombo vya husika linashughulikiwa, na baada ya hapo tutafanya bodi na baada ya bodi tutatoa tamko. Kwa hiyo hilo lipo.
Labda wanasimba wategemee kocha mpya hivi karibuni cha mkuu.
Sasa hilo swali gani? Kocha mkuu si Mgunda. Kocha mkuu Mgunda anashinda, anafanya kila kitu. Unataka nini sasa? Kocha mkuu gani unayemtaka mwingine?
Kwa hamna uwezekano labda, maana hajatolewa taarifa rasmi kwamba ana mkataba.
Sasa kwani wewe unafanya global, si mkataba wako tunaojua? Mkataba wa kocha ni kati ya mwalimu na management. Kwa hiyo mambo ya mikataba ni siri kati ya mwajiri na mwajiriwa. Kwa hivyo kama kuna jambo lolote, nafikiri klabu itatoa taarifa. Kwa sasa tuiache kama ilivyo, Mgunda ndio mwalimu.
Pengine kiongozi, kwa kumalizia, swala la kocha viungo nalo lipoje?
Tuvute subira, mambo mema yanakuja soon, very soon tutatangaza habari hiyo. Kwa hivyo kwa sasa niseme tu kwamba tuvute subira, ndani ya siku chache tu. Nimesema kuna bodi ndani ya siku 2 hizi, baada ya hapo mtaona mambo mema ya kitaradadi.
Anayekaimu kwa sasa ni nani nafasi ya kocha viungo?
Hivi nafasi ya kocha inakaimiwa? Mimi sijawahi kusikia kocha viungo anakaimiwa. Kwa hiyo tuseme tu kwamba Simba tuna wataalamu wengi. Kwa hivyo timu yetu haijatetereka kwenye upande huo, tunafanya vizuri na unaona timu yetu haichoki. Kwa hivyo niseme kwamba ukitaka kujua anayekaimu, nenda Bunju utamkuta pale. Kitu kimetulia.
Shukrani.